Taarifa za msiba nilizipata nikiwa nyumbani, nikapigiwa simu na mzee Senga, akaniambia bwana Mtanga, huku bwana mwenzetu hatuko naye, kwa hiyo cha msingi hapo ujulisha wenzetu, wapigie wakina Kingwendu, wapigie wakina nani, wote wasanii wenzetu wape taarifa.
Nikamuuliza nani, akasema Pembe pale pale. Nilibidi nikajua, kwa sababu ni mtu ambaye muda si mrefu sana nilikuwa nikadhani msibani jana kaumia so kwa hiyo nikamuuliza msibani hapa msiba.
Kila unayeweza kumfikia mfikie kwa simu au kwa kumfikia kwa kumfuata, lakini uhakikishe kwamba taarifa zinafika. Kwa nilistuka sana kwanza, nilikaa kama dakika 5 hivi, sababu juzi kati tu nilikuwa naye katika hizi mishemishe zetu za show, mishemishe za kuzunguka kutafuta riziki. Tulikuwa Bukoba kule.
Naye basi huwa ananipa
Bukoba tulifanya fanya kazi pale kidogo, hii nane nane ile.
Kaole kwa mara ya kwanza nikafika, Senga akanikuta pale anachekesha, hiyo siache iendelee, usiache hii kazi, fanya kazi sawa.
Aye akawa alikuwa kidogo hali yake sio nzuri, anakohoa, akaondoka akaniacha mimi. Kwa hiyo mimi nikamalizia show, niliporudi, vipi bwana, safi bwana, endeleaje?
Watu watakuona kama mtu fulani hivi kikweli, lakini kazi ifanyike, usiiache.
Sasa hivi fresh. Tukakutana tena, kuna akaunti fulani ya Kiwewe anaendesha kwenye kushoot hizi YouTube akaunti.
Na maneno yake nikadumu nayo, nikaishi nayo mpaka sasa hivi.
Bwana vipi kweli, nikamwangalia na muona yuko fresh.
Leo tukiwachana nawasiliana na
Kwa hiyo sasa habari ilivyokuja kwamba ya msiba nikastuka sana.
kazi napita na nikija kazi huwa ananiita kwa sababu tuko karibu sana, sometimes namuita hadi yeye ananiita, tunakutana maeneo, tunapiga story, kazi zinaendelea.
Lakini ndio hivyo, Mungu anaweza akakuonyesha kitu au mfano wa kitu kupitia mtu wako wa karibu. Kwa hiyo yeye ametangulia na sisi tujiandae. Cha msingi mema tu, kufanya mema.
Mara ya mwisho ndio nilipokuja kwenye saizi yangu nilikuja kumpokea hapa hapa Chama tu, alikuja kwenye location kwa huku Dodoma,
Pengine huo mwezi wa 8 ambao mlikutana, lakini pia umesema pia mlikutana hivi karibuni kwa akaunti ya Kiwewe
Ndio.
alikuja mwisho alipokuja akaniambia, uliniambia nije na rungu ama nije hivi?
aliwakutanisha. Pengine kwa kumbukumbu zako labda stori zenu ni zipi ambazo mlikuwa mnazipiga ambazo unasema hizi nitaendelea kuzikumbuka?
Nikamwambia ungekuja na rungu. Akaniambia ah, zito lile bwana, kulibeba beba ile nalibeba sehemu maalum.
Yaani mara nyingi tunapokutana makomedian masiara yanakuwa mengi.
Kwa hiyo lile ilikuwa yani ni kama yani kitu chake ambacho yeye kinamfaa kwenye kazi. Kwa mwisho siku aliniambia, bwana, nimekuja kwa ajili yako.
Masiara yanakuwa mengi. Yeye alikuwa na mtindo wa kwamba hilo limejenga litaki kuhamia, mimi nimejenga kivule kule.
Pia nikasema bwana, sio watu wananiambia leo rafiki yangu shukrani sana, ila nimekuja kwa ajili yako tufanye kazi.
Sasa yeye naye alisaidia sana kunipushi katika kujenga, naambia sasa lakini kuta linanizomea, ananizomeaga hivyo.
Na kweli alifanya kazi, tukataniana, mwisho wa siku nikawa kwenye asilimia nikamwambia hizi zinatosha, kwa sababu Okay.
Tunatanianaga sana sana. Kwa hiyo yale masiara ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikakimisi kwa mzee wangu.
Sawa, pengine ukipewa nafasi ya kuelezea sifa za mzee wetu Mzee Pembe, pengine ni zipi ambazo wewe unafahamu na unatamani vijana waige kutoka kwake?
Alile kwa sababu kwa upande wangu mimi yupo Senga ambaye ndio best
Sifa ni nyingi kwa sababu toka mimi na mimi nimejua yule ni mkubwa kwangu.
ile familia nadhani
Yule ni mkubwa na nimemkuta kwenye game.
anatendea kazi kwa sababu jibu na ile collaboration tuliona imenoga.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama kioo chetu tunakiangalia yeye.
Kwa ile lungu hata Senga ukienda unaona lungu anatumitoa Senga hadi kichwani.
Kuna wale wakina mzee Majuto, hata mzee Senga wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavikumbuka kupitia yeye.
Kwa ile lungu familia ikikaa itaona inamtendea kazi kwa sababu Senga kama haitoshi, kwa sababu kuna vizazi vinavyokuja wanataka kujua Pembe ni nani, basi nichukulie lungu ile makumbusho ya taifa ili watu waendelee kuenzi kumwenzi marehemu nani Pembe.
Kwa sababu alikuwa yuko peke yake full package ile. Kwa hiyo ameondoka, cha msingi ni kumwombea tu, sababu utakumbuka mpaka lini, lakini cha msingi kumwombea huko anakokwenda, Mungu ampokee kwa heri, amfanyie wepesi kwa kila penye ugumu.
Wewe unasema
Na sisi tuliokuwa hai, ukipata muda unamwombea kwa Mungu apokelewe salama, afike salama, na sisi tuko nyuma yake, kwa sababu itafika kipindi hapa tunahojiana wote tutakuwa hatupo, vitakuwa vizazi vingine. Kwa hiyo ni jukumu letu, unapoishi kumbuka hicho kitu.
Sawa, Mzee Pembe alikuwepo kwenye game la uchekeshaji ama uigizaji kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kuwa na skendo, lakini pia status yake ilikuwa iko vizuri. Pengine unatamani kwa new generation katika uigizaji waendelee kukopi vitu gani kutoka kwa mzee wetu Mzee Pembe?
Ni kweli Pembe mimi sijawahi kusikia skendo yoyote, wala sijawahi kusikia sijui baya lake lolote, sijui katoka kwenye gazeti yuko hivi. Sasa na wao sasa hivi nao ilitakiwa waige, ingawa sasa hivi yani wako tofauti. Ujue wale wakina mzee Pembe walikuwa kwenye makundi, wamepita katika Kibisa kipindi kile, JKT huko. Kwa hiyo yani ilikuwa mtu akitoka anatoka yuko full nidhamu, yuko kila kitu. Lakini wa sasa hivi unatoka chumbani kwako, au unaweza ukafanya sanaa chumbani na simu yako ukarusha ukawa maarufu. Kwa hiyo lakini cha msingi waige tu maadili ili uweze kusurvive kwa muda mrefu. Ndio maana unakuta wakina Pembe miaka yote kachekesha na hakuwahi kuchuja, kwa sababu alikuwa akiheshimu kila hatua na mheshimu kila mtu, maisha yanakwenda.
Sawa, neno lako la faraja kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla.
Ni kuungana tu katika kipindi hichi, hasa wale mashabiki wa uchekeshaji, nguzo imeanguka kubwa tu.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuwe kitu kimoja, tushikamane na Mungu atupe nguvu, atupe wepesi, familia ipewe nguvu, Mungu aijalie, tuweze kumuhifadhi mwenzetu na tumuombee huko anakokwenda.
Pole sana.
Asante sana.
Tayari wameshafanya makubwa sana kwenye karia hii ya uigizaji. Nazungumza naye vile atueleze vile ambavyo amegusa msiba huu. Dada Tausi, nikupe pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante.
Labda ningetamani nifahamu kwa jinsi ambavyo sisi tunakufahamu Tausi, mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana. Kuna namna yote ambavyo marehemu Mzee Pembe alishawahi kugusa maisha yako sanaa mpaka unatoka kifua mbele kwamba unajisifia kwamba bila Pembe nisingefika hapa nilipo?
Kiukweli wasanii wote waliotangulia kwamba mastaa wakongwe tumewaona wao, ndio maana na sisi tukaona kumbe inawezekana na sisi kuendelea kuigiza. Kwa ndio maana na sisi tukajitokeza kwa ajili ya kuingia kwenye tasnia ya uigizaji. Kwa hiyo nadhani bila wao tusingejua kama tunaweza kuigiza na mambo mengine kuendelea.
Sawa, kuna listi la malegendi ambao wameshatoka, tunafahamu palikuwa na Mzee Majuto, palikuwa na Mzee Jengua, lakini jana tumeweza kumpoteza mzee wetu Mzee Pembe. Kwa listi hawa malegendi wanavyoondoka, unaionaje sana hasa?
Hatuwezi kumpangia Mungu. Ni mapenzi ya Mungu, lakini kila mtu anatamani mtu aendelee kuishi kivyovyote vile. Yaani hata kama atazeeka akauke awe kama mti, lakini akiwa yuko hai. Ila Mungu ndo alishapanga kwamba lazima binadamu afe na maisha mengine yaendelee. Tunasikitika kwa kuwapoteza kwa sababu bado tunawahitaji, kwa sababu hata akiwa mzee vipi anaweza akaigiza hata akiwa amelala. Hiyo haipingiki. Kwa hiyo kiukweli inatuumiza sana kwa sababu kifo hakizoeleki.
Kama ungepewa kalamu labda uweze kumchora ama kumuelezea marehemu Mzee Pembe, kwako alikuwa ni baba, kwako alikuwa ni kaka, kwako alikuwa ni msanii wa design gani hasa?
Wote wanawaita baba kwa sababu ni watu ambao pia wamenizidi umri, lakini pia wao ndo ambao wameanzisha sanaa kama nilivyosema, na sisi tukawa tunawaona, lakini tukavutiwa nao tukaja kufanya sanaa. Kwa hiyo ni msanii mzuri, ni baba bora pia. Ni mtu tu ambaye anaishi na kila mtu, hakuwa na ile kubagua mtu yoyote. Ni mtu ambaye pia alikuwa anapenda kusikiliza hasa akiwa location. Ana vitu vingi, ana vitu vingi. Unajua tumezoea kutafuta kujua baada ya mtu akishakufa, lakini kiukweli kwetu ana vitu vingi sana.
Sawa. Ni kama masaa naweza kusema hujachelewa kufika kwa msibani hapa. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanakimbilia sana mara baada ya wasanii wenzako wanapokutwa na majambo kama haya. Hii maana yake nini? Ni ukaribu ambao ulikuwa nao kati ya wewe na Mzee Pembe? Ni moja kati ya watu ambao wanafahamu nini maana ya binadamu, ama kwa nini umewahi?
Msiba ni msiba tu. Kila mtu anapopata taarifa za msiba anatamani kuwahi, lakini inapotokea amechelewa, basi inakuwa ni bahati mbaya kwa sababu pia ya majukumu ambayo yanamwandama. Unajua msiba unakuja ni ghafla, msiba haunaga taarifa. Kwa hiyo inategemea msiba umekukuta wapi na umepata muda gani mpaka kufika hapo msibani. Kwa hiyo ni neema tu, na tuwaombee ambao bado wako njiani, ambao wanakuja, natumai tutakuwa wengi.
Sawa, inapotokea jambo kama hili kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Kila mtu huwa anaongea la kwake. Wapo watu ambao wanaongea kwa mazuri, vile vile wapo watu ambao wanaongea kwa mabaya juu ya kifo cha mzee wetu Mzee Pembe. Natamani nifahamu yule ambaye alikupa taarifa wewe, alikwambia hasa kifo ni nini? Chanzo chake cha kufariki ni nini? Naongea hivi kwa sababu unaweza kawa wewe ni miongoni mwa watu ambao unawafanya watu wakae kwenye mstari sahihi, wasiamini yale maneno mabaya ambayo watakuwa wamesikia.
Kuamini kwa mtu ni akili yake na haipingiki. Kuna mtu anajua hii ni negative lakini yeye anaweka positive. Na kuna mtu anajua hii ni positive lakini anaweka negative. So huwezi kumwaminisha kila mtu aamini kile ambacho unakizungumza. Hiyo itakuwa